I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja katika breakdown ya episode ya 5 season ya kwanza ya TV show ya From. Na vile vile pia hii episode ilizidi kutupa maswali mengi, na vile vile pia ilizidi kutupa hinti mbalimbali kuhusu puzzle, kuhusu maswali ambayo tunajiuliza ndani ya TV show ya From. Yani kitu gani hasa ambacho kinaendelea ndani ya Gambosh. Na swali kubwa sana kujiuliza, je, episode ya 5 ilitupa vitu gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na issue ya kwanza kabisa kuzungumzia, tuanze kumzungumzia Sara yani. Yaani kama tulivyoona katika episode iliyopita, haya mahayawani pamoja na nguvu za giza ndani ya Gambosh zilimwamuru Sara sasa kumuoa udogo anaitwa Ethan. Na kwa hiyo sasa katika episode ya 5, Sara kama Sara taratibu sasa anaanza kutengeneza ile mazingira ya kutoka kumuoa Ethan. Na kama tunakumbuka sasa katika episode iliyopita tuliona Sara kama Sara alipata kifafa, na tunaona pa Boyd kama Boyd alianza kujiuliza, je, nini connection sasa ya watu ambao wanapata kifafa pamoja na mji unaitwa Gambosh? Je, hiki kifafa kinamaanisha kwamba watu wana connection na hii Gambosh? Na kiuhalisia sasa ilikuwa ni hinti kwamba yani kuna baadhi ya watu katika hii TV show ya From walikuwa wanapata kifafa, na kifafa ilikuwa ni kama connection fulani hivi ya kiimani kati ya watu pamoja na Gambosh. Na hii kitu tutaiona tena baadaye kabisa katika season nyingine. Na Boyd akasuggest kwamba Sara kama Sara yani alazwe katika zahanati chini ya daktari wetu anaitwa Christine. Na hii kitu sasa ilimpa wasiwasi sana kaka yake Sara huyu anaitwa Nathan. Kumbuka sasa Nathan kama Nathan anafahamu kwamba mtu ambaye alisababisha kifo cha watu ndani ya zahanati hakuwa mwingine, alikuwa mdogo wake huyu anaitwa Sara. Na tunaona hapa Sara sasa baada ya kukaa ndani ya zahanati akaanza kufanya exchange au mazungumzo na daktari wetu anaitwa Christy. Umeona mpaka hapo? Na swali lake kubwa kabisa la Sara yani ilikuwa ni kwamba sasa alikuwa anamuuliza Christy, je, kama ikitokea sasa yani inabidi mtu afanye kitu kibaya ili kuwasaidia watu wengi kurudi nyumbani, anaweza kukifanya? Na tunaona hapa Christy anajibu kwamba yani kama kitu kibaya sasa yani kitasababisha watu waende nyumbani au kitasababisha vitu fulani vizuri vitokee ndani ya Gambosh, basi bila shaka yani Christy kama Christy atajaribu kufanya iko kitu kibaya. Na hapa sasa katika akili ya Sara ilikuwa ni kitu kimoja kwamba okay, kama kimuua Ethan, umeona, na haya mahayawani au nguvu za giza zitasaidia watu wao ndani ya Gambosh waweze kurudi nyumbani, basi kitu kitakuwa kitu kizuri. Umeona mpaka hapo? Kwa plani yake kichwani sasa ilikuwa ni kujiandaa sasa na kutengeneza mazingira ya kumuua Ethan. Umeona, na kitu sasa ilikuwa ni kitu kimoja kibaya kinoma yani katika ulimwengu wa Gambosh. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa asubuhi kama asubuhi kaka yake anaitwa Nathan anakuja na anaamua kumchukua. Na baada ya hapo sasa tunaona Sara anatengeneza mazingira sasa ya kumteka Ethan, umeona, kwa ajili ya kumuua. Na kwa upande mwingine tunaona sasa hii kitu ilikuwa inazidi kumuumiza sana Nathan. Umeona mpaka hapo? Na Nathan kama Nathan akaamua sasa kwenda kumfuata father ndani ya Gambosh, father mmoja hivi anaitwa Father Katri. Na tunaona hapa sasa Nathan kama Nathan anaamua kumpa ukweli Father Katri kwa mdogo wake Sara huyu kapitia vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na inavyoonekana sasa kuna baadhi ya watu ataenda kuwadhuru. Na Father Katri hapa akampromise Nathan kwamba atamprotect Sara sasa ili asiingizwe katika box kama tulivyoona sasa jinsi gani Frankie alipoingizwa katika box kama tulivyoona katika episode ya kwanza pamoja na episode ya pili. Ila kwa sasa ilikuwa ni jambo muhimu sana la kwenda kijijini, umeona, kwa ajili ya kuprotect watu sasa ambao kuna uwezekano mkubwa watadhuriwa na Sara. Ila kwa bahati mbaya ilikuwa ni too late. Yani ni kipindi ambacho sasa Sara kama Sara alikuwa kashamteka udogo anaitwa Ethan, na vile vile pia alikuwa kamfungia mama yake Ethan, umeona, anaitwa Tabitha ndani ya banda ili. Umeona mpaka hapo? Na alikuwa akijiandaa sasa ni kumchanja shingo udogo anaitwa Ethan. Na ni kipindi ambacho sasa kaka yake Sara anaitwa Nathan anatokea sasa na kuamua sasa kumuokoa udogo anaitwa Ethan. Ila kwa bahati mbaya sasa umeona wakati Nathan pamoja na mdogo wake anaitwa Sara kugombana gombana hapa na pale, kwa bahati mbaya iki kisu kinamchanja shingo Nathan. Yani in short unaweza kusema sasa Sara kama Sara sasa anamuua kwa bahati mbaya kaka yake anaitwa Nathan. Na hii situation sasa inazidi kuleta sitofahamu ndani ya Gambosh. Umeona mpaka hapo? Na hapo ndo tunaweza kukumbuka ile theory ya Victor ambayo tuliona katika episode iliyopita. Yaani Victor kama Victor alielezea kitu kimoja kwamba ujio wa magari mawili ndani ya Gambosh ni ishara ya kutokea mauaji ya kimbali. Umeona mpaka hapo? Na yeye kama yeye Victor kama Victor alipokuwa mdogo alishuhudia issue Takriban miaka 50 iliyopita. Yaani magari mawili yalipokuja sasa ndani ya Gamboshi, watu wengi sana walikufa. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana sasa haya mauaji yanazidi kuendelea siku after siku. Na vile vile pia katika episode ya 5 hii tulipata theory mbalimbali yani kuhusu eneo la Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Na hizi theory zilikuwa theory kuu mbili. Theory ya kwanza kabisa ilikuwa ni theory ya kisayansi na theory ya pili ilikuwa ni theory ya kidini. Na kwa sababu sisi sasa ni watu wa sayansi, tuanze kwanza na hii theory ya kisayansi. Na katika maongezi hapa kati ya Jedi pamoja na mchizi mmoja anaitwa Tom ambaye alikuwa ni bartender, tunagundua kitu kimoja kuwa Tom naye pia alikuwa ni profesa wa falsafa, umeona, katika chuo kikuu cha California. Na vile vile kama nilivyosema mwanzo kabisa, yani Jedi kama Jedi alikuwa ni software engineer huyu ambaye anatengeneza kompyuta fulani tunaziita quantum computing. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunaona sasa Tom kama Tom anaweza kuelezea kuna uwezekano mkubwa kabisa ili neno Gamboshi hili, umeona, likawa Schrodinger's cat ndani ya boxi. Umeona, ni kama kitu kimoja kwamba ili eneo ni boxi na watu ambao wanaishi humu sasa ni Schrodinger's cat. Umeona mpaka hapo? Yani ni paka ule wa Schrodinger. Sasa hii concept ya Schrodinger's cat au paka wa Schrodinger ni concept moja ambayo tunaona sana katika physics, ila nitaelezea tu kisimple simple. Yani in short ni kwamba sasa kwa wale washikaji ambao wana F ya physics form 4 inamaanisha kitu kimoja kwamba huyu paka umeona ndani ya boxi anaweza kuwa katika hali mbili tofauti kwa wakati mmoja, yani kufa au kutokufa. Na hii kitu sasa inamaanisha kitu kimoja kwamba upaka mapaka inamaanisha watu ambao wanaishi ndani ya Gamboshi, na vile vile ile box ndo Gamboshi yenyewe. Kwa hapa Tom kama Tom alimaanisha kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa wa watu ambao wanaishi ndani ya Gamboshi either kwa wamekufa au hawajafa, yani wapo katikati yani. Umeona mpaka hapo? Na hii theory ilikuwa ni theory muhimu kinoma ambayo sisi kama sisi watazamaji tuweze kujiuliza, je, mtu akifa ndani ya Gamboshi anakuwa kweli amekufa? Umeona mpaka hapo? Hili ni bonge moja la swali ambao hadi sasa hatujapata majibu yake, ila tutapata hint hint fulani hivi ndani ya season ya 3. Na hii concept nzima sasa ya Schrodinger's cat pamoja na quantum mechanics, yani kama nikipata nafasi kuvunja vunja TV show moja hivi ya kibabe ya science fiction inayoitwa Dark Matter, nadhani kidogo tutaelewana vizuri. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia theory ya pili ni theory ya kidini. Na hii theory sasa ilitolewa na familia ya Matthew. Yani Jim Matthew pamoja na mke wake huyu anaitwa Tabitha. Yani wakaamini kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa katika ile ajali ile ambayo ilitokea magari mawili wakawa wamekufa yani. Umeona mpaka hapo? Na roho yao sasa au roho zao zikaingia katika sehemu moja hivi ambapo kwa lugha mashenzini tunaita purgatory. Umeona hii purgatory ni neno fulani ambalo linatumika sana katika dini ya Wakristo wa Kikatoliki. Yaani wanaamini kitu kimoja kwamba mtu anapokufa pale, umeona, lazima aingie stage nyingine ambayo itamwandaa yani kumsafisha roho yake kabla hajaingia mbinguni. Kwa ni stage fulani ya katikati kati ya dunia pamoja na mbingu yani. Na inafanana sana na ile idea ya in limbo. Umeona mpaka hapo? Yani inaeleza kitu kimoja kwamba mtu anapokufa sasa sometimes roho yake ile inakuwa haitoki moja kwa moja, yani inakuwa inabaki katikati yani. Na mara nyingi sasa hizi roho sasa hizi zinakuwa zimeuliwa labda au zimefanyiwa mambo fulani mabaya sana duniani kiasi kwamba wanakuwa na unfinished business. Umeona mpaka hapo? Na hii concept tumeiona sana katika TV show kama The Crow yani. Umeona mpaka hapo? Yani kama The Crow yani baada ya kuuawa roho yake ilikuwa in limbo yani, kiasi kwamba yani ilikuwa katika hali fulani ya mateso yani. Ikabidi kunguru kama kunguru airudishe duniani kwa ajili ya kulipiza kisasi. Umeona ile concept ni concept fulani ambayo ni pana yani, na kila movie au kila theory ipo tofauti. Umeona mpaka hapo? Na hii concept nzima ya purgatory tumeiona vizuri katika TV show ya Lost. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo inamaanisha kwamba ama producer umeona ambao hutengeneza TV show ya Lost na vile vile pia wameamua kuchukua concept fulani kutoka TV show ya Lost na kuingiza moja kwa moja katika TV show ya From. Na vile vile pia tulipata hinti fulani hivi kuhusu maisha ya Boyd, umeona, ambaye ndio sherifu wetu au meya wetu ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo tulifahamu kitu kimoja kwamba Boyd kama Boyd alikuwa na mke wake anaitwa Abby. Umeona mpaka hapo? Na vile vile mke wake anaitwa Abby alifariki sasa, umeona, ndani ya Gamboshi. Na vile vile pia tunagundua kitu kimoja kwamba Boyd kama Boyd anaanza taratibu kupata ugonjwa fulani unaitwa Parkinson's disease, ambao ni ugonjwa mmoja mbaya sana ambao unashambulia mfumo wa fahamu. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia inavyoonekana ni kuna ishara fulani ambayo alikuwa akisubiri kutoka kwa mke wake. Umeona mpaka hapo? Na tunaona pale aliamua kwenda kumtembelea mke wake au kutembelea kaburi la mke wake. Na vile vile pia ishara baadaye kuja kuipata alipokuwa na Christ katika sini ya mwisho kabisa ya episode ya 5. Yaani wakati yupo na Christ hapa, ghafla yani redio iliwaka na kuna muziki mmoja ulipigwa. Je, huu muziki ni muziki gani? Na kwa nini sasa Boyd kama Boyd alisema hii ndio ishara ambayo alikuwa akisubiri kutoka kwa mke wake? Na kuna connection gani sasa kati ya huu muziki, Boyd pamoja na mke wake? Na majibu ya maswali tutakuja kuyapata baadaye Kabisa katika episode zinazofuata yani. No. So kwa ujumla naweza kusema yani hii episode ilikuwa iko fresh na vile vile pia ilitupa hinti mbalimbali kuhusu vitu fulani, umeona. Na kwa episode inayofuata sasa katika ulimwengu wa vibanda umiza, stay tuned.